Mungu akubariki sana. Karibu siku ya leo hii kwenye channel hii ya tafsiri ya ndoto yako. Naomba Mungu akakubariki. Kama anavyosema kila wakati ya kwamba kuelewa ndoto yako inamaanisha nini inakuwa ni bora sana na ni heri kwa usalama wako. Amen. Maana usipoelewa maana ya ndoto yako basi hautakuwa salama. Kwa hiyo ufunuo ama kuelewa ndoto yako inamaanisha nini ni bora sana kwa usalama wako. Ndoto ni matukio yanayofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndoto sio mashambulizi, ila ndoto ni ufunuo wa mashambulizi, kama ni ndoto zile ambazo ni mbaya. Na pia elewa kwamba ndoto ni ufunuo wa matukio yanayofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndoto inaweza kukuonya, ndoto inaweza ikakupea mwelekeo, ndoto inaweza ikakufunulia matatizo ama tatizo unalopitia, inaweza hata ikakupa suluhisho. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzingatia ndoto yako. Sasa leo hii kwa msaada wake Mungu, nataka nikuoneshe ndoto hizi tano. Nataka nikuoneshe ndoto tano ambazo zinaashiria kwamba adui anashambulia hela zako ama hela zako ziko kwenye mashambulizi. Usipofanya jambo, usipomwamini Mungu na ukafanya maombi, basi utapitia kipindi kigumu kifedha. Ndoto tano zinazoashiria kwamba pesa zako ziko kwenye mashambulizi, zinashambuliwa na adui. Adui hataki kukuona una hela. Ndoto ya kwanza, dream number 1, ukiota kwenye ndoto unaona unatafuta pesa, mahali uliweka pesa zako huzioni, unaona unazunguka kwa nyumba kila mahali ukitafuta hela ambao wewe mwenyewe unakumbuka uliweka mahali fulani, ila sasa hauoni. Na pia sio tu kwenye ndoto, ni tukio ambalo linafanyika. Utapata wakati mwingi mtu hata akiweka hela mahali fulani anakuta haipo. Jinsi hela imepotea, hata imechomolewa kwenye wallet yako huwezi ukaelezea. Inakuonesha kwamba kuna mashambulizi kwa pesa zako. Hii inakuonesha kwamba kwa kile unachokifanya maishani unaenda kupata hasara kubwa, unaenda kupoteza kiwango kikubwa cha fedha. Kunalo jambo litafanyika ambayo itakuletea hasara usipozingatia na kushughulikia. Utapitia ugumu katika eneo la kifedha. Usipuuze hiyo kabisa. Na pia inakuzungumzia kwamba mipango yako haitafaulu. Kwa hiyo maana kama pesa, Biblia inasema fedha ni jawabu ya kila jambo. Kwa hiyo kama pesa imepotea, hauwezi ueleza jinsi ambavyo imepotea, ama ukakuta kwamba umepoteza hela, basi unakuta mipango ulio nayo maishani haiwezi ikafanikiwa. Ndoto ya pili ni ndoto ambayo unaota ukiwa umeumwa na panya, ama unaona panya kwa nyumba yako, unaona panya kwa biashara. Na hii pia sio tu kwenye ndoto, ila kwenye hali ya kihalisia. Kama unaona panya kwenye duka lako, elewa ni roho ya umaskini. Ikiwa unaona kwa nyumba yako panya sana, ni roho ya umaskini. Na hawa panya ni panya ambaye hawasikii sumu. Unaweza wekea dawa hawafi, hawafi. Unaweza kuta wamekula ile sumu lakini hawafi, kwa sababu sio panya wa kawaida. Haya ni mapepo, ni nguvu za giza. Kwa hiyo kama umeota umeumwa na panya, mwana wa Mungu, hii ni hatari. Hii ni hatari. Ama unaona panya kama vile nimesema kwa nyumba yako, mahali pa kazini, ama kwa biashara yako, hii sio nzuri. Hii ni roho ya umaskini, ni roho ya umaskini inakuwinda. Jambo lingine unapaswa kuelewa ni sumu ya kiroho. Adui anaweka sumu kwa maisha yako, kwenye uchumi wako, ili usifanikiwe. Kwa hiyo utakuta chochote unakifanya wanakiua, chochote unafanya hela inapotea tu, unatapeliwa, pesa zinapotea, huwezi ukaeleza jinsi hela inavyoponyoka mikononi mwako. Kwa hiyo zingatia sana ndoto hiyo, usicheze nayo. Ndoto ya tatu, ukiota unaona mikono yako imefungwa, umefungwa pingu, umefungwa mikono yako, hii ni hatari. Biblia inasema kile utakacho wapata kufanya kwa mikono yako kitafaulu. Sasa wakati mikono imefungwa, ina maana kwamba kile unachokifanya hakitafanikiwa. Mikono hii, Biblia inasema mtawekea wagonjwa mikono na watapona. So wanaharibu ule uwezo, ule mamlaka. So ni hatari. Kwa hiyo kama umeota hiyo, mwana wa Mungu, inaonyesha umefungwa, uko kwenye jela. Upo kwenye jela ya kiroho, kwenye jela ya kichawi. Kwa hiyo hakuna kitu utakachokifanya kwa mikono yako kitafanikiwa. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu sana. Ndoto ya nne, ukiota mtu anaiba begi lako, anaiba begi lako, anaiba wallet yako, kibeti chako, anaiba kadi yako ya ATM, ile kadi ya benki, unaona imeibiwa. Hii ni hatari. Inamaanisha nini? Inamaanisha wakati wamechukua hivyo vitu, inamaanisha wanakunyang'anya kila kitu. Wanakunyang'anya kila kitu. Jambo la pili, inaonyesha kwamba wamefanya nini? Wamechukua mipango yako, plans zako, mipango yako wamekunyang'anya. Hamna kitu utakifanya kifanikiwe kwa sababu hauna hela. Namba tatu, Biblia kwanza inasema fedha ni jawabu ya kila kitu. Kwa hiyo huwezi ukafanya chochote kwa sababu hauna hela. Jambo lingine ni kwamba wamekunyang'anya. Kama we ni mwanaume, ni ndugu, kaka, unapata kwamba wamechukua wallet yako, wamechukua ATM card yako. Inaonyesha kwamba pia wamekunyang'anya position yako, wamechukua nafasi yako kazini, wamechukua nafasi yako maishani. Kwa hiyo utateseka. Sasa kama ni ATM card yako inaweza ikawa inasimamia passport yako, inaweza ikasimamia visa yako. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba wameblock, wamezuilia uwezo wako wa kupata pesa, wamekuzuilia uwezo wa kufanikiwa. Kwa hiyo hata kusafiri itakuwa balaa, na hata kama utasafiri itakuwa vigumu wewe kufaulu kule unakoenda. Ndoto ya tano, unapoota unanyolewa. Ukiona unanyolewa, basi haya ni mashambulizi, ama hii ni mashambulizi kwa fedha zako. Kwa nini? Unaenda kupoteza utukufu wako. Nywele ni utukufu, wanaondoa utukufu wako, wanaondoa heshima, hadhi yako, unanyang'anywa. Kwa hiyo hata watu ambao wangekusaidia hawatakusaidia kwa sababu hadhi yako imeondolewa. Nafikiria ni kuongezee moja bonus. Namba sita, ukiota umeenda kwenye ATM machine pale kwenye benki, una kadi yako ya benki umeingiza, unangoja pesa itoke lakini haitoki. Yaani uko pale umeweka kadi yako ATM yako, lakini mashini haitoi hela. Inaonesha kwamba kwenye ulimwengu wa kiroho umenyang'anywa hela, utapitia matatizo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, usipuuze ndoto zako. Ndoto hii ni ya maana. Ninakuombea Mungu akakusaidie. Baba uishie milele, namwombea mpendwa huyu anayenitazama leo hii, yeyote anayepitia mashambulizi kwenye hela zake, ninatangaza ukombozi wa maisha yake, ninatangaza uhuru wa maisha yake, ninaomba kufunguliwa kwake, ninaomba hela zake zikafunguliwe. Yeyote ambaye Bwana amesimama kupinga asifaulu kifedha, ninamkemea huyo mtu, ninakemea hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza jioni ya leo ya kwamba watu wako hawa siku hii ya leo, Bwana, njia zao zikafunguke, hela zao zikafunguke, maisha yao ikawe huru. Ninatangaza upenyo wa kifedha, natangaza baraka ya kifedha kwa maisha yao. Yeyote aliye chini kifedha ukamuinue kutoka leo. Yeyote ambaye amekumbwa na roho ya madeni kwa sababu ya nguvu za giza ukamuondolee kwa jina la Yesu Kristo, akawe huru kutoka leo. Na kutamkia ushindi kifedha, na rejesha fedha zako zilizoibiwa na kunyang'anywa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kutoka leo, pokea ushindi wako. Roho ya madeni kakuondokee, Mungu akakufanikishe na kubariki maisha yako. Kwa jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini, amina. Mwana wa Mungu ubarikiwe sana. Amini kwamba Mungu amefanya siku ya leo. Ugumu unaopitia unaenda kuona inaisha. Yeyote ambaye alikuwa anakuwekea roho hii ameshindwa. Ninakutamkia tamko la kinabii kutoka leo hii, fedha ikawe sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Shalom.